All is good. Kikubwa na people, team, umeona bwana, kina mnyama, umeona bwana, kina tamu yao hapa.
Shini maiki chini kidogo.
Umeona bwana, bwana, so my daughter as well.
Chini maiki chini.
Miss vyakula vya nyumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu everything happens for a reason and finally we back, alhamdulillah.
Okay. How was it tour?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, new experience kwangu mimi na naamini nimejifunza vitu vingi na naamini kila mtu ambaye alipata nafasi ya kuattend ameenjoy and I promise inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, next year inshallah I'll be back again.
Okay.
Yeah.
Okay. Mengi yamejiri kwenye tour yako ya Marekani, haswa kwenye mapokezi ya watu. Mengi yamezungumzwa sana. Tupate maneno kutoka kwako mwenyewe kama Harmonize. Mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki wa muziki wako nchini Marekani?
Well, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana na kelele nadhani tuelewana.
Hata sisi tunaenda shida.
Au kwa tuende kwenye gari, sogea.
Tuongee hapa itakuwa sawa. Kule tuko sawa.
Hapa hapa.
Hapa hapa tumalize hapa.
Hapa. Kule kunajua sana.
Naweza bonge ambia tutakosa picha kule.
Tutakosa picha, kunajua sana.
Mapokezi yalikuwa ni mazuri, ni mazuri kama ulivyoona, kila show imekuwa na nafasi yake, inategemea na shows. Kuna shows ambazo ziliandaliwa as Harmonize headliner, lakini pia kuna special appearance, lakini pia kumekuwa festivals ambazo nimefanya pia, so mapokezi yalikuwa ni mazuri so far.
Okay. Maneno yamezungumzwa mengi sana kwamba Harmonize hajapata watu wengi kama vile ambavyo wengi walikuwa wanategemea, labda kwa sababu maneno mengi yamezungumzwa, najua pia umeona kwenye mitandao ya kijamii Harmonize.
Yeah, of course.
Yes. Nataka kujua kutoka kwako, mapokezi uliyopata ni yale ambayo uliyategemea au yamekuwa tofauti?
Nadhani tatizo ni kitu kimoja, nadhani sio tatizo, ni challenge ambayo tunapewa wasanii watu wa Tanzania au wana East Africa Mashariki, watu compare na West Africa, watu compare na West Africa, which sio kitu kibaya, inatupa challenge, lakini kitu ambacho tunaweza kusema ni kitu kimoja. West Africa wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Kwa mfano mtu kama Wizkid, Wizkid ameanza kufanya collaboration na kina Drake na kina Chris Brown miaka 6 7 iliyopita huko. So it means kwamba ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000, lakini pia ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu, wanajua kwamba Wizkid anafanya show hapa, lazima Tems atakuwepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burnaboy, wamekuja pale kwenye ile show, wananunua tiketi kwa sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burnaboy yapoje. Changamoto inakuja kwetu sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanaokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na kucollaborate. Watu waone Harmonize na Eddy Kenzo, Harmonize na Bruce Melodie pamoja. Na nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course watu ambao mimi capacity ya show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Burnaboy. Wenzetu walikuwa na sold out venues, wanafanya day one, day two kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano sio kwa wasanii tu, ni swala ambalo linahitaji watu wote, I mean wadau, promoters, kwa sababu promoters wengi wa East Africa hawafanyi kazi kwa ushirikiano kama tu wasanii ambao hatufanyi kazi kwa ushirikiano.
Wananyima waalikwa.
So unaweza kukuta promoter wa Kenya ni Kenya, kwa ina maana akiannounce show capacity yake ni Kenya tu. Wenzetu ambao wa Kenya ambao wanaishi America au wa Kenya ambao wanaishi UK wanafanya kazi kwa wana communities. So ina maana kwa mfano umebukiwa na promoter Mkenya, ina maana ile flyer yako ya show ile ataitangaza kwa Wakenya tu kwenye magrupu ya WhatsApp and all that.
Okay.
Umeona, atatangaza linki yake nini ya kununua tickets. Umeona? So tumelearn vitu, tumejifunza vitu vingi ikiwemo hicho pia. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Lakini pia kikubwa zaidi ni mgawanyiko wa mashabiki, unajua zile.
Yaani kuna mashabiki wamekaa sisi tutaenda kwenye show za Harmonize tu, na kuna ambao wamekaa kwamba sisi tutaenda kwa mtu fulani tu. And that's it. So nimejifunza hivyo vitu, lakini ni changamoto ndogo ambazo tutazifanyia kazi. I hope next time inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Tulitegemea utakuja na shemeji.
Ah, my baby. Yeah. Atakuja. Atakuja. Haitochukua hata wiki.
Okay.
Tumeona umefanya uzinduzi wa album ukiwa uko kule, moja kwa moja umeitambulisha ukiwa nje. Kwa mara ya kwanza kufanya hii kwako, lakini pia hatujazoea hiyo kitu. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi kuzindua album ukiwa uko nje ya nchi yako, lakini pia na album ya kwanza ambayo ulizindua ukiwa ndani ya Tanzania, tofauti uko vipi?
Bwana tulia. Well, kila kitu ni tofauti na mimi na siku zote napenda kufanya vitu tofauti kwa sababu naamini unapofanya kitu tofauti unapata ngazi nyingine ya kujifunza na unajua kitu gani uongeze, kitu gani upunguze na all that. Yeah, nilitaka utofauti huo kama ulivyouliza. Na maana ningezindulia hapa bana, sishazindua Afro East na ikafanyika event kubwa ambayo kila mtu aliattend na mimi. So nilitaka kitu kingine tofauti tu.
Hauna mpango wote wa kufanya labda party kwa ajili ya albamu yako hapa Tanzania?
Siku zote huwa mimi sipangage schedule, na management ndio huwa wanapanga. So nikishafika kama hivi nimefika, nitatua mabegi, nitakaa nao, nitauliza bwana tunafanyaje. Lakini nilitamani nifanye listening party na medias tu. Yani medias, yani nyinyi ambao mko hapa.
Okay.
Nadhani nikifanya listening party na medias tu itafikia Watanzania wengi au watu wote ambao wanasupport muziki wangu kote pale walipo duniani kuliko kualika watu kadhaa kama nilivyofanya kwenye Afro East.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yes,
Sababu Afro East nilialika watu na media, so media hawakupata access kuwa karibu na kupata kila content. Walikuwa wengine walikuwa nje, wachache ambao walipata kuingia ndani kina Wikimedia na wengine. So nategemea I hope nitashirikisha management, nitaangalia wao wanasemaje, lakini I hope nifanye listening party na media.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana na ujio wa albamu yako. Baadhi ya wasanii wengine wakubwa walikuwa na diss kwamba albamu yako sio nzuri. I think Baba Levo, I think kama uliona clip yake alikuwa anazungumza.
Kama yupi msanii gani? Wewe Baba Levo ni msanii mkubwa.
Yeah, of course, yeah.
Tumwa nini?
Okay, speaking of Harmonize,
Tuendelee, eh? Mbona unavunjia muziki heshima, eh?
But alitoa comment kuhusiana na albamu yako.
Achana nayo mama, eh?
umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao una level kubwa ambayo sisi tunakutegemea.
Achana nayo.
Ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania next level. Kumekuwa kuna ile kujibizana kwa nyewe wasanii kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu at the time ambapo unapokuwa unamjibu mtu either kwenye Insta story ama kwenye page yako official, ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria ambacho kinakusukuma wewe uweze kuandika zile comment, kwa sababu on the other way huwa zinakuwa kama negative. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kusema design kama unakuwa umepanic. How is it? Wewe unaichukuliaje hiyo?
Kama comment gani ambayo nimeandika?
Huwa napitia sana kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story yako niliona ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vijana, ukiwa unataka kumsaidia mtu usitangaze, na kama una nia ya kumsaidia mtu basi usimkomoe na vitu vya namna hiyo. Nataka kufahamu ukiwa unaandika vitu vya namna hiyo huwa unawaza nini na point yako huwa inakuwa ni nini?
Nadhani umeshauri tu kwenda direct. Nadhani umezungumzia post ambayo ni post juzi.
Yeah.
Wakati na post ile post nilikuwa nimekasirishwa.
Okay.
Na ukiniuliza nimekasirishwa kwa sababu gani, nitakwambia kuna sababu kama mbili au tatu, if I'm not mistake, ambazo zimefanya nikasirike.
Okay.
Kama umefuatilia historia yangu, mimi sio mtu wa kuongea ongea sana.
For real.
Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake. Niliandika ile post, swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi kwenda kuperform si vyema kwenye show ya Maluma.
Yeah. MTVM kule. Yeah.
Niliona baadhi ya wasanii wanampongeza.
Yeah.
Lakini sikujua yani sikujua ilikuwa kuwaje. Diamond akapost video ya Rayvanny ana perform.
Yeah, sure. Yeah.
Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika maneno ambayo direct kwa mtu yote ambaye ana akili timamu yananilenga mimi.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale nikajiuliza kitu kimoja. Kwa sasa lengo ni nini? Kuhamisha upepo, story ya dogo isiende viral, ili tuzungumzie mimi na yeye, sikujua tatizo ni kitu gani.
Okay.
Hilo swala la kwanza. Lakini pia nikajiuliza nikasema, au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo, labda amemind.
Ametolewa.
Umeona bwana, sikutaka kwenda huko. Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii, which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB, na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri Kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku, ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote.
Okay. WCB. Yeah. Yo. Yeah. Mm.
Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB.
Naam.
Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000.
Yeah. Mm.
So unalijua hilo?
Okay. Okay.
Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4.
Milioni 4.
Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza mziki wangu.
Okay.
Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua kumove on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya.
Mm. Ndio.
Siko, umeelewa?
Ndio.
Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB.
Yeah.
Leo mtanisamee kidogo, sitaweka nukta, sitofumba, nitasema direct, yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa.
Mm.
Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake.
Yeah.
Ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake. Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempangia.
Yeah.
Naamini hata mashabiki zake pia wana hiyo mentality kwamba mimi ni msaliti, yani nimewasaliti.
Umewasaliti.
Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace.
Mm.
Hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania mziki wangu.
Mm.
Hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha tu naikimbilia ndoto yangu.
Mm.
Hawajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo nakutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo.
Okay.
Mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninavyojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu tu ananipa baraka, ananipa nguvu, aninua, inuka na kimbia tena. Sika, umeelewa?
Mm. Mm.
So baada ya kuwa anachukua 60%, baada ya wao kuwa wanachukua 60%, mimi nachukua 40%. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu.
Yeah.
Ushaelewa? Muziki ni ndoto yangu, hata niendelee kufanya, niendelee kufanya.
Mm.
Itafika wakati record label WCB itakuwa kubwa sana.
Yeah.
Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza nawe kitambo, sasa hivi nenda kajitegemee, tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu.
Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo.
Wanafanya hivyo.
Kina Drake, kina Lil Wayne ilikuwa hivyo.
Yeah.
So mimi nikiwa nikipata ile 40% yangu kwenye 100% ninayoipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwe na endorsement, kuwe na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yoyote, ina maana mimi nachukua 40%, wao wanachukua 60%.
Ni 60%. Do.
Si kama umeelewa? Sikutaka kusema, lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani usemekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa?
Okay. Okay.
Kwa hiyo vitu vikawa vinaendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji.
Mm. Yeah.
Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu.
Yeah.
Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda suma Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu.
Salamu SK.
Yes. Nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha.
Utakuwa umetisha.
Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager.
Okay.
Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri.
Yeah.
Ukitaka international collaboration zozote, lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona?
Mm.
Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze?
Mm.
Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe.
Mm.
Naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu.
Mm.
Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria.
Kuondoka naye Nigeria. Yeah.
Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni.
Okay.
Sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu ukisema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe?
Mm.
Mimi ndo nilikata tiketi.
Okay.
Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu.
Yeah.
Baada ya kwenda Nigeria Salamu, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala.
Mm.
Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu.
Ah, okay.
Sio, umeelewa? Tukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi.
Pale ofisini pale.
Sio, umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema nataka nitafute manager kwa sababu nikiwa nasafiri na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na mgogoro.
Yeah.
Umeona? Ikawa nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu ukiwa naenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine.
Mm.
Sio kama umeelewa?
So ilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute meneja. Nikamtafuta meneja, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo.
Yeah.
Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa hayuko vizuri.
Amkukaa sawa.
Alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali. Alafu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nahitaji meneja ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunashia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna meneja kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli.
Okay.
Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea. Kwani tusiwe na media? Mimi nishakuwa na idea kuwa na media, lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara.
Mtwara.
So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari.
Okay.
Nikamwambia hili ni wazo zuri, lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo sitopindisha, nitazungumza kila kitu.
Yeah.
Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner tuwe na Wasafi FM. Alafu Salam na Babu Tale kipindi walikuwa ni marafiki, wanafungua Dizzim FM and Dizzim Online.
Yeah.
Kwa hiyo Salam na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba sikiliza, Kusaga atakugeuka baadaye. Mimi ndo mtu pekee nimwambia kwamba sikiza, nikwambia hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, tu sign, mambo mengine yafanye nini yaendelee.
Endelea.
Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go. Tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tunatafuta mataa, sio maposta, mawapi, tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi. Na yeye mwenyewe anajua, nao wote na wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inaenda kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media, ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurekodi makorabo, sio akina Burnaboy. Umeona? So ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndio tatizo lilianzia hapo.
Ah.
Si umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba inaonekana dogo anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia unataka kufanya 10 ili kwa prove kwa nabii anafanya vizuri kweli.
Kwa yeah.
Kwa nilipokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana. Kwa wale wakawa wananiambia umemuona? Tambua kipindi hicho Salamu alikuja pale kama international manager.
Tulikwambia. Yeah.
Alafu mimi nimekata network yake ile. Yaani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana kama sijui muziki. Kwa hiyo nikawa nakimbilia ndoto zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anasema usimuona dogo anachofanya anashindana na wewe, wewe unataka kushindana na wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe unataka tushindane. Tukaenda kwenye mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika, tulikaa tukashauriana ifanyike wapi. Nikasema Mtwara kwa sababu Mtwara mimi ni nyumbani, alafu wanajua jinsi gani na represent. Kwa hiyo ina maana nikiconvince watu wangu tuta shut down. Kama unakumbuka ndo Wasafi Festival ya kwanza na ilijaa kuliko Wasafi Festival zote.
Zote, yeah.
Mimi nilienda kule one week na timu yangu yote hii. Tukaanza kupiga promotion kuanzia Newala, Masasi, si wapi. Kila tumefika Tandahimba tumekosa pa kulala. Mimi na watu wangu timu nzima tumelala nje kwenye magari. Tumezunguka sehemu ya kulala tujapata. Lengo ifanikiwe kwa sababu najua ikifanikiwa itakuwa ni msingi mwingine, platform nyingine ambayo itakuja kusaidia watu wengine baadaye. Si kama unanielewa?
Yeah, sure. Yeah.
Tukakosa pa kulala, lakini fresh tukalala kwenye magari asubuhi tumeamka tukafika mpaka Mtwara fresh. Wasafi Festival imefanyika. Usikumbuka kwamba mimi Mtwara ni nyumbani na represent kila mtu anataka Konde Boy, Konde Boy. Unajua zamani ikiwa msanii anatoka Mtwara, akiwa msanii akiwa anatoka Mtwara alikuwa anaonekana kama kusema kwamba anatoka Mtwara anaonekana kama ni mshamba.
Yeah.
Baada ya mimi kuanza kujiita Konde Boy ni ndo that kila mtu akaanza.
Kila mtu akaanza
Kwa hiyo ina maana ikatengeneza mazingira watu wa Mtwara wanachukulia mimi kama ni nembo yao.
icon wao.
Uko right. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba umefika wakati wa show. Of course lakini mimi alikuwa kama mwanangu, yani sio bro, yani kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali, mimi labda nimeenda ma UK mawapi, nikiona nguo kali nikija nayo, mwanangu niachie hiyo basi. Unajua zile Kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani.
Yeah. Yeah.
Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa, mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yoyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo ilipofika muda wa show bwana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndo imetoka ya moto, umeona bwana, ya moto sana.
Yeah.
Akanambia we anza, wote utaperform afu utaingia wewe afu mimi nitapanda. Kwa imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Kabla fresh na noma. Nimepanda kwenye stage.
Niimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo ilipofika kwa Ngwalo imepigwa. Yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio umeelewa? Hajatokea kwenye stage. Ile ikawa disappoint cloud yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana cloud nzima baki imekuwaje?
Inashangaa.
Umeona? Wakati nashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Mchopa alikuwepo meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka cloud nzima imekuwa disappointed.
Yes.
Wakati yeye ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kiruga kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni.
Wow.
Si umeelewa?
Du.
Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana bro. Babangu siwezi kumbadilisha alivyo.
Yeah.
Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha.
Yeah, sure.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alivyokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense?
Hapa.
Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo.
Hapa. Yeah, sure.
Si umeelewa? Unaniambiaje eti asije kunitembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banga, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banka tunakukata $5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza fan base. Kwa nini unikata $5,000? Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa, mzee haipingwi.
Yeah.
Umeona?
Lazima
Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burnaboy, mimi na Burnaboy tumefanya nyimbo 4.
Yeah.
Tukazungumza na Burnaboy kipindi hicho, Burnaboy anajiandaa kutoa
African Giant.
African Giant kabla ya Twice as Tall. Anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend.
Okay.
Sio umeelewa? He's good artist but he's not my friend.
Okay. But not my friend. Yeah.
Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize.
Okay.
Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize no, Harmonize yani uko on fire.
Anataka kutoka.
Watu walivyoanza kuzungumza tu Harmonize uko on fire hivi na hivi.
Ah, okay.
Nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya.
Okay.
Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jambo kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burnaboy? Nikamwambia wewe usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burnaboy. Nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona? Mimi nikadondoka Ghana nikashoot naye video. Ukichunguza video ya Kainama hamna shot yote ambayo Diamond na Burnaboy wako pamoja.
Wapo, yes.
Ni mimi nimeshoot Ghana na Burnaboy, nikaja hapa kushoot Tanzania na yeye.
Kashoot tena, yeah.
Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo saa 2 usiku nitaiposti.
Okay.
Ushaelewa, nitaiposti. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaiposti.
Okay.
Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi, unajua maneno yanaumba, unajua.
Yanaumba, yes.
Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Anjella and all that.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa.
Yeah, sure.
Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Yeah.
Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje.
Always. Yeah, sure.
Kwa ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki.
Yeah.
Kuna kauli moja alizungumza kwenye video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Nataka nikuulize swali moja tu, kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe.
Yes.
Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB. Rayvanny alichaguliwa BET, akaenda akashinda.
Yeah.
Mimi nilikuwa kwenye ile record label.
Yeah.
Hizo baraka ziko wapi?
Ile ni bahati yake yeye.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Ilikuwa ni bahati yake yeye, jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya yeye ende akafanye ile. Kwa hiyo usitumie mtu yani usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine.
Akashinda BET.
Hicho ndo sikitaki. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video ya Burnaboy, nikarudi hapa tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana.
Yeah, sure.
Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vitu vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu havikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi. Unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa.
Yeah, sure.
Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili.
Yeah.
Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa?
Baadaye.
Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke.
Utoke.
Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu.
Yeah.
Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media.
Yeah.
Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna A B C Z. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo.
Yeah, sure. Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia akaniletea contract yako, nikamletea contract.
Ah, okay.
Akanambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti? Nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aiza mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace.
Yeah.
Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendezwi navyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washika, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale.
Akawa pale, yeah.
Umeona bwana? Yani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki.
Yeah, sure.
Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right?
Yeah, hayupo.
Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae?
Hapana.
Ina make sense?
Hapana.
Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii.
Okay.
Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya.
Okay.
Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa?
Okay.
Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashai kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainana akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu.
Watu washalishwa sumu.
Sio umeelewa?
Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku, huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi, kila siku nazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti unanikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro.
Yeah.
Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Kwa jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana?
Yeah.
Kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burnaboy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo.
Yupo ya.
Burnaboy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burnaboy anakuja, matufana naye ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burnaboy ziko ndani. Kwa hiyo ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote.
Yeah.
Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua.
Okay.
Ikabidi akaniambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda ilikuwa ni Uganda Rwanda, Rwanda.
Uganda. Rwanda. Rwanda.
Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Na nikasema poa na noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burnaboy yuko Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini.
Na maua ya. Yes.
Ile yani ile kumtengenezea mazingira na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro.
Nimeshindwa kuperform ya.
Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Kwa hiyo Burnaboy yuko stage imepigwa Kainama, anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Imefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Basi akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, da, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana? Next time will happen. Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu, yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi. Si kama umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona?
Yeah.
Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa watu tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja nikampigia simu, kuna jamaa anaitwa Mustafa alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi?
Mustafa ya.
Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa na manager wangu Mchopa na Beauty.
Beauty. Yeah.
Ushaelewa? Tulipofika pale, sijui ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwa na rekodi. Sio umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59.
Do.
Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu.
Okay.
9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka.
Ah.
Si umeelewa?
Okay.
Sasa muziki unabadilika. Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah, sure. Yeah.
Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe.
Hiyo ni juu yako.
Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya wala sipo hapa kumchafua mtu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli.
Yeah.
Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa juu ya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka.
Ameenda ya.
Umeondoka.
Kasepa.
Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu, alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia.
Yeah, sure.
For real.
Yaani automatically anakuchukia.
Yeah.
Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku.
Natoa nyimbo, ananiunga mkono hivi and all that, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme, kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote.
Yeah, sure. Utaonekana muongo.
Na kupitia ile posti ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu, si umeelewa?
Na watu.
Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikili, nipande juu, nishuke chini. Unachukua 60%, mimi nachukua 40%.
40, yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuwekea sumu ukafa.
Yeah.
Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa, kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo, chukua hivi hapa tuanzie tuondoke. Ibadi ngoma wake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbele mbele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi, nampigia mama yake, oya mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika, tunaenda sio mataa, decoration, vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana, hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale, hamna Salamu, wote walikuwa wanahangaika Dizim. Wote wako na Dizim online kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema Kusaga atakuja kuwageuka. Walikuwa waamini.
Ndio.
Mimi, yeye na Mustafa na mama Dangote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi nikaenda pale, akaniambia basi subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa mawili hivi. Ikabidi nirudi, bwana vipi? Akakuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama anasema uongo, nizame kwenye hii ardhi sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Akamwambia mwambie mimi nimtumie email, nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye yeye. Si kama unaelewa? Nimtumie nini?
Email.
Email ili niweze kuonana naye, tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane.
Nakuelewa.
Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekoseana kuna sehemu ambapo huko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya 1 2 3 4 mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza.
Wote, yeah.
Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born.
Yeah.
Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya. Kila mtu ana kalma zake, kila mtu Mwenyezi Mungu anampa kalma zake.
Yes.
Unaweza ukategemea mtu akitoka atakufa, kumbe akitoka hawezi kufa, watu tena ndo wanampokea. Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa, kwa sababu Rich Mavoko alitoka akapotea.
Alitoka.
Na 99% ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi Harmonize anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea.
Ameshapotea.
Miaka mitatu sasa hivi. Na nimetoka Marekani nimetua hapa sasa hivi.
Namba mwaka mmoja.
Kwa hiyo sasa kilichofuata ni nini? Mimi nikampigia simu babangu nikamwambia mzee, na face 1 2 3 4 5 6 tunafanyaje? Kila mimi ninachofanya naonekana nafanya kwa ajili yake. Sio nikinunua gari. Umeona? Kwa mfano nilikuwa naendesha Prado nyeupe.
Kanunua kama lake.
Kipindi hicho Diamond alikuwa na V8 nyeusi. Mimi V8 ilikuwa ni dream car yangu.
Yeah.
Umeona, nikajichanga nikavunja ile Prado, nikaongezea pesa zangu nyingine nikachukua V8. Umeona? Kanunua V8. Atakuwa kama wewe. Umeona? Zikawa hizo, yani kila ninachofanya nikaona, yani nimejitahidi sana kutafuta peace, nimepambana sana kwa sababu no matter what bro, me I got respect to him. Yani hata iweje. Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unavyosikia bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Ona hii hapa, hii tattoo, this is the face bro. Sio umeona?
Yeah.
Hii hapa ni sura.
Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah. Yeah, sure.
Sio umeelewa bro?
Yeah, yeah.
Sio umeelewa? Hii ni sura.
Nakuelewa.
Tuonyeshe vizuri washuti jamaa.
Yeah.
Umeona?
Umeelewa?
Yeah.
Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku Anakutengenezea mazingira wewe ufe kimziki. Niko tayari hata leo wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi ni vijana.
Yeah.
Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu na vitu kama hivyo.
Kumbukumbu. Yeah.
Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta.
Yeah.
Lakini kwa vitu jinsi vinavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, utakuwa nayo nini sasa?
Yeah.
Umeona bana?
Yeah.
Haina haja.
Okay.
Kwa hiyo sasa vitu vikawa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10 kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania, Taifa Stars. Kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi. Kwa furaha mimi nikashuka pale chini, watu wakashangilia sana, sio nikaperform. Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa?
Du.
Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi, mara hivi leo. Kile ninachofanya ikawa imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje? Si umeelewa? Ikafika wakati mpaka bro nikaamua nijitenge, nikawa na watu wangu. Ikiwa kwenye show naenda na gari yangu mimi mwenyewe ili kuepusha shari, kwa sababu isije ukajikwaa mtu akasema umeona?
Gari yako, yeah.
Umeona udogo huyu? Mkafikia wakati hata kurushiana ngumi. Kwa hiyo fika wakati huo nimejaribu kila sehemu, nimemtafuta Sunani nani, kutafuta peace, nimefanya vitu vyote. Mimi nikashindwa. Nilivyoshindwa nikamwita mzee wangu tuka nyumbani akaja, nikamwambia baba 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo 12 fikia mimi siwezi kuendelea. Siwezi kuendelea, nataka peace, nataka nitoke. Kipindi hicho nilikuwa natembea, kipindi hicho nilikuwa kwenye mahusiano na Sara.
Sara, yeah.
Kwa hiyo alijua kabisa kwamba huyu akileta jeuri ya kutoka anategemea Sara atafanya, atamlipia.
Atamlipia.
Wakamtumia kwa dada mmoja anaitwa Juju.
Juju.
Ni mwanamke wake na dansa Diamond anaitwa Dumi. Ni mwanamke wake.
Dumi utamu.
Yule Juju alikuwa ni friend wa Sara.
Sara.
Kwa hiyo sasa alichofanya ni nini? Wakamseti. Baada ya kumseti, unajua alichokuwa anafanya ni kitu gani? Akawa na kodi bodaboda kama tatu hivi. Bodaboda moja inapaki ofisini kwangu, bodaboda moja inapaki si wapi. Kwa ina maana nikitoka tu wale bodaboda ambao bwana ametoka hapa. Kwa nikiwa natoka saa nipigia simu. Ah, where are you going?
Unaenda wapi?
Nabaki imekuaje? Kwa wale bodaboda walikuwa wanifuata almost miezi mitatu bila mimi kujua bro. Siongeza hata kuniua.
Du.
Kila ninapokanyaga nimeenda kula. Kwa hiyo ikitokea labda sometimes nimejikua niko na mtoto tunapiga story, Sara huyu na gari.
Huyo kafika.
Anajua. Nikamwambia kwamba ukitafuta mabaya yangu utayapata. Ila ukitafuta mazuri pia utafanya nini?
Utayapata.
Utayapata, yeah. Kwa mimi kipindi hicho nilikuwa sijui. Ila baada ya kwenda mahusiano yalivyovurugia, kuna mtu akawa ananiambia, ah, mbona mchongo alikuwa anachezesha Juju? Umeona bana?
Ah.
Nikasema fresh. Kwa hiyo nikajikuta sasa nishatoa barua kwamba bana, mimi kwa kutokana na situation inayoendelea mimi sitaki, nimeona tumeshindwa kuelewana. Mimi acha niendelee na maisha yangu, niendelee na maisha yangu kwa wema kabisa. Umeona bana? Nishatoa barua. Afu huku na huku yule Juju ndo akaongeza sumu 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 su mimi su nini su mimba su mtoto. Sara akasema bana tufanye tu tuachane.
Tuachane.
Mimi nikamwambia kama tuachana kwa sababu mtoto wangu mimi ni fresh na noma nini. Akaondoka. Kwa hiyo wakawa wanajua kabisa kwamba mimi pesa ya kulipa sitokuwa nayo kwa sababu mtu ambaye anisupport alikuwa wanahisi kwamba anisupport anatoa pesa Sara hayupo, kasepa.
Utopata. Kasepa.
Wakanambia kwamba termination contract ipo tayari, ukitaka kutoka unatakiwa ulipe milioni 500.
Baba.
Nikamwambia milioni 500 sina.
Yeah.
Na mimi sio kwamba natoka kama nimeamua natoka, ila nimeshindwa. Kama tukielewana mbona mimi niko fresh kuendelea tu. Hii ni familia yangu, mnifanya mimi nikawa hapa ni fresh.
Eh.
Umeona? Wakatuambia una shilingi ngapi? Si kwa tunavyoona bora tu wewe uende. Umeona? Tukazungumza, tukafanya vikao kama 5 6. Lakini vikao hivi vyote vikiwa vinafanyika, mimi siku zote natafuta peace. Na nishampigia simu kipindi hicho waziri wa sanaa, michezo na burudani alikuwa ni Mwakyembe.
Mwakyembe
Umeona? Nishampigia Mwakyembe. Bro, nishapigia watu wote mpaka yule mzee wa Basata alifariki yule.
alofariki.
Nishakaa naambia mzee Mwingereza, mimi napitia 1 2 3 4 5 6. Unaweza kukaa na ndugu zangu tukazungumza. Mwakyembe the same. Kumbe lengo lilikuwa ni kunikomoa. Kwa na mimi kabisa nikitoka nje mimi nafanya nini nakufa.
Unapotea.
Umeona? Wakanambia toa milioni 300. Ukishatoa milioni 300 tutakupa termination contract. Bro, ukishakuwa kwenye record label, hamna kampuni yote ambayo inaweza kukuendorse wewe bila kuwa na termination contract inatoka kwenye record label yako.
Okay.
Sio, umeelewa? Yaani ule mkataba wa kutofautisha ni kwamba wewe hufanyi kazi tena na wao.
Na yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo wakaniambia toa milioni 300 tutakupa termination contract. Tukishakupa termination contract milioni 200 tutapangiana terms za kulipa. Bro, mimi nikajipanga, nikajichanga huko na huko, nikauza kuna nyumba. Mimi nilikuwa najenga nyumba mbili, moja nikaiuza, chukua milioni 100 huko na huko kuna huku. Kuna watu nashukuru sana Sayona.
Sayona.
Nikazungumza nao wakanipatia milioni 200. Ilikuwa ni mtiti, tunakupataje milioni 200 ikiwa termination contract hujapata?
Una.
Vipi ukienda ukiwapa hapo hawakuchenjia? Nikamwambia mimi moyoni mwangu kwa naamini kwamba nikishapa milioni 300 kama tulivyoongea itakuwa ni fresh, hawezi kunigeukia.
Yeah. Yeah.
Akaniambia fresh.
Tukaandikishana kabisa kwamba bana, tukikupa hii milioni 200, ukienda kuwapa, wasipokupa termination contract kwenye mkataba wetu tunakudouble, tunatakiwa tulipe milioni 300. Yaani milioni 100 uongeze. Sasa mimi sina uhakika, nikamwambia fresh, haina noma. Nikachukua milioni 300 nikampigia mwanasheria, bwana nishapata milioni 300 fresh. Kipindi hicho nishafungiwa vioo yani. Hamna mtu ambaye anaongea na mimi. Yaani nikitaka chochote nampigia mwanasheria wa kampuni yao fresh ndo naongea nao.
Ndo unaongea nao.
Nikaenda bank nikaweka milioni 300 nika deposit pap, nikamtumia receipt. Nikamwambia bwana, termination contract tunafanyaje? Maana mimi pesa nimepewa na mtu, nataka nimpekee termination contract kesho, kesho kutwa, kesho mtondogo. Akanipigia simu, ah bana, si bana amesema umalizie tu hiyo 200 iliyobaki bana. Ndo akupatie. Naipata wapi milioni 200? Nishatoa milioni 300. Nazungumza hivi ili mtu kikaa nje, kwa sababu kuna vitu vingi vimefanyika na vinafanyika vingi chini, afu watu hawajui. Kwa mtu akija nje leo akisema bwana dogo ana shukrani, watu wanaamini, ah kweli dogo ana shukrani. Kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui vimefanyika. Ndio mfano wewe situation hiyo mpaka hapo sijafika hata robo. Wewe ungekuwa na shukrani gani mpaka hapo? Nikuulize wewe mwandishi wa habari, wewe ungekuwa na shukrani gani? Wewe ungeweza kuwa na hata hita tu.
Hapana.
Ungeweza? Maana tusidanganyane, wewe ungeweza au yeye angeweza? Yeye angeweza, ni uongo, tusidanganyane. Nilichofanya bro, nashukuru katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulinitengenezea connection nzuri sana na serikali ambayo mpaka leo inani support. Mpaka hapa mimi nakuja hapa leo, nilikuwa na show tarehe 20 Seattle Marekani na tarehe 21 Arizona Phoenix tena. Lakini nikapigiwa simu kaambiwa kuna siku yanaenda kwa usalama tarehe 23 nafanyika Arusha. Umeona bana, kwa lazima nirudi ni attend, mgeni rasmi ni mama president. Kwa hiyo ningeweza kufanya show tarehe 20 nikaondoka, nisingeweza kucatch up.
Yeah.
Umeona, nikasema haina shida, nika cancel hizo show mbili, nikala pipa kurudi hapa.
Yeah.
Kwa ina maana ile connection ambayo alinitengenezea JPM mpaka leo inafanya kazi. Viongozi wote wananitreat mimi kama kijana mtoto wetu na know that. Licha ya mikakati yote inayofanyika kuonekana mimi ni kijana mbaya sana, kunichafua su nini nini, lakini still namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu ya kuamka. Viongozi wananisikiliza, wananishauri, wananipokea kama mtoto wao. Watu pia mtaani wanapenda nyimbo zangu and I know that. So umeona? Kwa hiyo ile connection mzee alivyokuwa ananiendorse bana, tamani Harmonize bana we mbunge bana, kuna watu corporate wale decision makers walikuwa wananiona. Ikanipelekea mimi kupata brand ambassador CRDB. CRDB pia ikawa the same story kwamba okay, tuko tayari kukupa hela, termination contract iko wapi? Bro, haso hilo hamna mtu ambaye anajua nje, nahangaika huku na huku nafanyeje? Umeona? Sisi tuko tayari kukupa hela sawa, tutakupa tunadaiwa milioni bro, mpaka makaratasi. Yani ukiona kama nadanganya, mpaka makaratasi yapo. Tunaandikishana na CRDB, wanaambia bwana tunakupatia hii lakini unatakiwa ulete termination contract siku fulani. CRDB wakanipatia milioni 200 kabla tujaanza kazi, hatujasaini mkataba. Yani kwa kuniamini tu, kwa sababu serikali, watu decision makers wana imani na mimi, naonekana ni kijana bora, siwezi kuleta longolongo zote. Wakanipatia milioni 200. Nikawa bana nimepata ile milioni 200, nimejichanga, weka kwenye account, nikaweka kwenye account. Baada ya kuweka tu kwenye account, wakaanza kunisabia, ulienda Taifa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi milioni 10. Ulienda sio club Element milioni 10. Sio ulienda sio wapi? Kapiga mahesabu, natakiwa nitoe milioni 100 nyingine. Nadai milioni 100. Sio umenielewa bro?
Nakuelewa.
Milioni 100 nyingine nitoe ndio niweze kupewa termination contract. Kumbuka Sayona wanasubiri termination contract.
Contract.
CRDB wanasubiri termination contract. Na hela nishawapa. Na still wanataka nitoe milioni 100.
Na tena. 600.
Hamna mtu ambaye ameenda nje akazungumza hivi vitu vyote. Hazungumzi. Siku zote wana create kuzungumza mabaya yangu ili ionekane mimi ni mbaya katika jamii. Siko umenielewa? Na baada tu ya kupeleka barua ya kusema bwana mimi siko tayari kuendelea na record label, kulikuwa na show Iringa the next day. Baada ya Salamu kutangaza tu kwamba bwana Harmonize kaita barua hata kujua hayuko happy. Anasema kimikataba yuko WCB lakini kimoyo hayuko WCB.
Moyo yuko WCB.
The next day kulikuwa na show Iringa, kama nadanganya, kama niko sahihi. Diamond alipopanda kwenye stage akasema nishasalitiwa na jeshi kashindwa kunipindua. Manake nini? Anatengeneza mashabiki zake wanione mimi ni adui. Si umeelewa? Na hicho ndio kitu pekee ambacho walikuwa wanatumia hata kwa wasanii wengine wote ambao wamegombana. Yaani kwamba okay, kwa karma za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanapopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi, yeye akikutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu, Itimize mashabiki zake wote wanakukataa.
Wanakukataa.
Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo wa give up unafanya nini? Unapotea.
Yeah, sure.
Sio, umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndio mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo.
Iko hivyo ya.
Wanaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoa. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro.
Umetoka.
Mamangu anaishi maisha magumu, si kisenge, milioni 500 ni nyingi. Nimetoa. Si umeelewa?
Kuelewa.
Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRB wanasubiri termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe. Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi.
Akaja.
Mimi ndo nimemlazimisha bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio, umeelewa?
Yeah.
Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio, umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu wakipigia wananiambia bwana hayuko busy.
Hayuko busy.
Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima nione termination contract.
Yeah.
Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Brother, termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigie simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani. Zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu watu wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina resource yoyote ya income, siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform.
Pata pesa.
Sio, umeelewa? Naishije? Sio, umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusaini contract, termination contract. Ikabidi wapande bodaboda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza, ndo kusaini ile termination contract, wakaondoka. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje? Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, haniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, huwezi bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya wewe ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unayojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Si umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sijui amebarikiwa sio nini. Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima.
Niko mijeshi. Mike zirudi zilipokuwa.
Taratibu taratibu ili tuweze kuelewana. Taratibu.
Sogeni, sogeni huko sababu huku mlango tunazuia.
Sogeni kidogo.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka
Sogeni nyuma kidogo mlango hapo.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka 3. Na siku zote kwa sababu gani sijaitoa? Sijaitoa kwa sababu mimi naamini Rayvanny ni kijana ambaye anatafuta maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ingeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini.
Yeah.
Ingeweza hata kumharibia maisha yake.
Yeah.
Tulia basi mzee.
Shobo maliza.
Ingeweza au makelele yote unayoona sio hivi na hivi, hii voice note mimi nayo miaka 3.
Ningeweza kuitoa kwa kipindi hicho ingemharibia sana.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Na kwa nini sikuitoa? Sababu nyingine kwa nini sikuitoa? Nilikuwa naona anachoongea kila kitu ni cha ukweli. Alafu yeye ana feel the same kama mimi ninavyo feel kwa sababu mimi ni msanii.
Yeah.
Kwa kile anachokizungumza vyote ni fact. Yani anazungumza, yani yuko at my side. Kwa ina maana mimi ningeweza kuivujisha kwa makusudi nimharibie, isinge make sense. Wenda hata ingeweza kunibackfire.
Yeah.
Hata Mwenyezi Mungu hata asingenibariki.
Yeah.
Nikaona haina sababu. Licha hizo hataki hizo unazoziona, kwa sababu kuna kipindi baada ya mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni mziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simindigi akizungumza hivi, akifanya hivi, si nini, nikijiita si teacher, jiita si lecturer ni fresh. Kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio?
Yeah, sure.
Wote tunatafuta riziki, sio wote ni watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake rayvanny yale yale tu, wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto and all that. Kuna safari ndefu, sisi bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. Ndo chanzo cha kuto kuivujisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Hii situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa kubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui matatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo, sasa kina nani wale watu ambao walikuwa wanatuwataki, wanataka kutuonea.
Kabisa.
Hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi jitahidi, kuna baadhi ya vitu nikalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia ulivyo. Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni hivyo kwa A to Z, kosa la huyo kijana. Ama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti, sisi hatujui na nani Ricardo Banki. Mtu aha, sasa kosa ni kosa gani hapo?
Sasa Ricardo Bangi.
Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Mfanyaje? Sisi hatujui. Haya, kosa lingine, kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri, maanake kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu, anaamua maamuzi mwenyewe. Imekuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burnaboy. Nani? Burnaboy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela kolabo mlilipa ipi? Mlilipa hela kolabo ya Burnaboy? Hatukulipa. Kwa hiyo makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje? Dogo akaondoka. Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu utaongea hiyo bila safari, yani itakuja hiyo, utakuja kuongea bila safari, yani hiyo utakuja kugombana, lakini utakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza kawa na miausho yake, anaweza kawa na yake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi.
Doni aliniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki. Kika. Sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko, ndugu yangu, topic ni hiyo.
Yaani hapo watu wamekaa kama bwana version mpya ni sasa, ogopa hiyo. Mtu ikionekana version ni mpya. Sasa vile vitu umeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu anakwambia yule wa karibu hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti, anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta. Sasa unakutana na kimbilinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti inapoaga. Yaani bajeti hiyo bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosi fosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Imeshiriki keshi baba. Nimiliki hoteli nzuri kwa ajili ya
Hii voice note ina dakika 40. Si umeelewa? Dakika 40 ina maana na vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka 3 sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yuko at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu ningekuwa sasa mtu anaongea na wewe ana feel sorry, yani anajisikia vibaya, alafu kwa nini unavujisha voice note yake?
Ya kuitoa.
Ila nimeamua leo watu waisikie. Kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya, na siku zote natengenezwa mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku. Okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa anamlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumza mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku. Naamka natoa nyimbo na wazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua mimi nifike leo, ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane?
Yeah, sure.
Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Afu juu unataka mimi niseme bwana nakushukuru sana brother. No sense, it makes sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue. Na sikufichi. Hata mahusiano yangu mawili yote, hii ndio chanzo cha kuvunjika mahusiano yangu yote mawili. Sasa umeelewa? La sana niliongelea. Hata la K pia. Si umeelewa? Release what is, sitaki kwenda deep kumuingiza mtu kwenye vitu ambavyo vimhusu. Kwa sababu kuna vitu vingi tumepitia huko nyuma. Sitaki tena ionekane kama tena naanza yes, kwa sababu huwezi jua mtu anapokeaje.
Unaanza kuyaibua.
Lakini naamini 100% yeye amehusika kuvunja yale mahusiano. Na hata swala mimi kuvujisha video yangu ya uchi. Yaani yeye pale alikuwa anafanya, alikuwa anataka kupiga ndege hawa watatu kwa jiwe moja. Mtu yote mwenye akili timamu au mwenye nia nzuri asingeweza kumruhusu Rayvanny kama msanii wake apublish video yangu mimi tu.
Yeah, sure.
Kwa sababu mimi inaniharibia sawa, lakini hata yeye pia inafanya nini?
Namharibia.
Inamharibia. Kwa ina maana lengo lake pale anapiga ndege hao wawili. Lakini cha kuongezea, alijua mimi nitalipa kisasi. Nitakapolipa kisasi sitomlipiza, nitamlipiza Rayvanny.
Rayvanny, yeah.
Ina maana napiga ndege hao wawili kwa jiwe hili moja. Lakini pia hata huyo Kajala miezi kadhaa nyuma alikuwa ni Konde Gang dam dam, na anajua kwa mimi niko na Kajala kwenye mahusiano.
Yeah.
Kwa ina maana anajua kabisa mimi siwezi kukosa video ya uchi ya utupu ya Kajala.
Ya Kajala.
Kwa ina maana anajua kabisa mimi nikipanic nitavujisha video ya Kajala.
Utaiacha.
Kwa ina maana amepiga ndege hawa watatu kwa jiwe hili moja.
Moja.
Trust me bro, hata hii nyimbo kama alikuwa nia nzuri ya kusupport, kwa nia kusupport nyimbo ilipotoka. Hii nyimbo ya Tetema, kama aliamua kumsupport Rayvanny, sawa. Rayvanny ameanzisha record label yake, ana msanii wake. Lini kashawahi kumpost, kumpongeza, kumsupport? Kama ni yake ni kusupport. Kwa hiyo hata ndugu yangu pia jiangalie kwa upande mwingine, anaweza kukuta anapambana vita ambayo mwenyewe afanya nini? Haijui. Si umeelewa? Yes, mimi naongea fact, ukweli. Ukinichukia sawa, sitaki kuonekana mbaya kila siku kwenye jamii. Wakati mimi nimejitahidi na napambana kukuza kali yangu bro, mimi napitia shida bro. Napitia shida kuwashika vijana wenzangu mikono, twendeni wote, nikipata shilingi 10 na balance hivi na hivi, shoot video mradi twende. Sasa wewe mtu kila siku ukiamka unanitengeneza mazingira mimi nikwame kimziki. Alafu mbele za watu unasema mimi sina fadhila. Sina fadhila vipi? Mimi kila msanii anakuja hapa Tanzania akitaka kufanya ngoma na mimi, akishafanya, akipata tu link lazima mtu sanauliza bana hapa media vipi? Anambia bana bana hapa kuna Clouds, kuna EFM, umeona bana, kuna Wasafi. Kwa kienda hapa Wasafi anamwambia kwamba hii nyimbo hatutopiga. Mimi nishafanya nyimbo na Sho Madjozi, kanitafuta kanipigia simu. Eh bana, kwaje mama fresh, uko poa? Tanifanya nyimbo bana, napenda sana muziki wako. Poa, njoo. Amekuja amenitumia nyimbo nimefanya. Baada ya kuja hapa amefika akafanya interview Clouds, akafanya interview si wapi, akaenda Wasafi. Kesho yake nampiga vipi? Alikuja anasema tushoot video. Nampigia simu apokei. Message ajibu.
Mtu imekuwaje? Mtu amekuja anapigia magoti kabisa, bwana naomba tufanye nyimbo. Kumbe kashakutana na kina Romy Jons kwa mwambia achana nayo nyimbo. Hatutapiga hapa. Sio umeelewa? Master KG the same. Wewe umemuona Master KG studio?
Master KG alikuja.
Tumefanya nyimbo, nyimbo kali. Hajatoka mpaka leo. Mwanangu tuma basi faili. Atumi. Ina maana umezunguka ushaelewa? Alafu ukikaa juu mbele za watu wataka uonekane mwema na kunichafua mimi nionekane mbaya. That's no good. Kila mtu ashinde. Bro, mimi hapa ukiniambia eti siwezi kubarikiwa au sijabarikiwa utakuwa ni una matatizo ya akili. Miaka miwili imefungua Konde Gang na Ibra, kuna Anjella, kuna Country Boy, kuna Kili, kuna Chidi. Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kufanya show zangu Marekani. Unataka nipate baraka gani? Labda baraka Sherukindo, unataka baraka gani? Maana vitu vingine vinaboa. Unataka baraka da Prince au baraka gani unataka nipate? Hai make sense. Unatengeneza mazingira ya kunichafua mimi kisirisiri, alafu unataka juu uonekane wewe mwema, mimi uonekane ni mbaya. Mimi sijapendezwa na hiyo.
Yeah.
Na ndio lengo kuu la kusema kila mtu awe anajua. Bro, hivyo havifiki hata nusu ya vitu ambavyo mimi nafanyiwa. Sio, umeelewa?
Yeah.
Siku zote sikutaka kuexplain pia, ujue muda mwingine ukiexplain sana unakaa kama unatia huruma, ni kama unafeli. Na ndio maana nikawa najiita mwanajeshi kwa sababu napambana vita kubwa afu niko mwenyewe.
Mwenyewe.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Yaani swala ya kujiita jeshi ni kujiinspire, yani kwamba yani mwenyewe naangalia vita ninayopambana, bro, sikufichi. Nataka niseme hichi. Hata maamuzi ya kuwa na Brianna ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye mzuri. Lakini kabla sijawa naye, bro, Tanzania hapa kuna wanawake wazuri kuliko hata Brianna, wapo wengi.
Yeah, sure.
Lakini bro, imefika wakati hata mwanamke hapa Tanzania anamuogopa. Si umeelewa? Yaani namuogopa, huyu anaweza akatumika huyu.
Yeah, sure.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani huyu mwanamke anaweza akatumika. Kwa unaogopa hata, yani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza kumfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Si umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye kisema kwamba mimi simheshimu na mtukana, bro. Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto?
Hapana.
Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha?
Hapana.
Mimi siongee na Zari?
Hapana.
Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari?
Hapana.
Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani tukutane?
Hapana.
Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Si umeelewa? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom.
Yeah.
Nafika pale airport pap, panda KQ Kenya Airways. Naenda kucheki mabegi hivi. Nigeuka hivi na Zari. Yeye ndo kwanza kuniona. Ah, mama vipi fresh, uko poa? Akatoa simu yake. Alipotoa simu tu, nikamwambia ngoja nika wrap bag, nikaenda ku wrap bag. Niliporudi akawa na check in, mimi nikapitiza papo nikaenda ndani. Kumbe bahati mbaya au bahati nzuri tunapanda ndege moja. Kwa mimi nimejifanya kama nimekimbia huku kwenye macheck in manini, nimeenda kule afu nimekaa kwenye, kumbe na yeye anapanda ndege hiyo hiyo.
Afu umekutana naye ndani.
Akaja akaniambia, sasa nikamwambia Zari, sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni star mkubwa sana, unajua una fan base zako Uganda huko, which is hata mimi natamani kuwa nao mashabiki. Tukipost picha mimi na wewe hapa, mimi naamini kuna watu wengi watanifollow kupitia wewe kwa sababu una fan base yako. Hata mashabiki zako Tanzania ambao wanakupenda watafurahi kuona mimi na wewe, lakini sasa sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya.
Utaichukulia wewe.
Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yako dada yangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari, mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that.
Yeah.
Umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashuti usi utanipenda South Africa, umeona bwana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha upost kwenye mtandao afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu nina ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa mzazi mwenzio. Sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha as well. Ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia tutafanya, itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki inaonekana nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Si umeelewa?
Okay.
Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base, wana mashabiki zao. Umeona bana? Tambua wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani.
Yeah.
Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku unatuma watu, unaunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza nimemblock Lil Ommy, mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Mimi hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Duli kwenye kipindi wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa?
Oh, yeah.
Wanaambia aseme nyimbo, asema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na aloimba nitaanzaje? Huku sadi wewe hujajua nyimbo ya Dully inaitwa Naanzaje?
Yeah.
Ameimba na Mawasama.
Eh.
Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini umwambia mimi aseme hilo nimemuibia? Kabisa yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umuona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda kusota ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na Dully, ni brother wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani.
Yeah, sure.
Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Dully. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia ah, wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bwana, wewe tafuta. Umeona bwana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bwana, umri wangu umefanya umeenda. Siwezi kuwa na vision ya watu wa sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tukaandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Anskana, kama nadanganya Anskana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money, Ambalulu.
Gigi na Mbalulu.
Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Nazungumza hivyo kwa sababu nimemind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya.
Yeah.
Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya.
Mbaya. Yeah.
Si umeelewa?
Yeah, sure.
Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu, sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro, hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, ama umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia.
Mkia, yeah.
Si umeelewa? Poa bro, hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua Anskana, video tayari imekamilika bana bro, hiyo video toe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi nina ofisi yangu hapa. Umeona? Na ofisi yangu kipindi nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang, Bonga.
Konde Gang.
Anatengeneza beat, nikasema beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. So umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, bro uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Nimetia verse nimemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba.
Nikomesha.
Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka yako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake. Nimetumia beat ya nyimbo yake. Nimetumia beat ya nyimbo yake ya Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na najua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja.
Tunafahamu lakini tunafahamu.
Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer.
Producer.
Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Sio umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia sign yake kwenye nyimbo ya, nimetumia sign yake kwenye nyimbo anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, hujui mdogo wangu, nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia sign yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza.
Tatu. Yeah.
Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee.
Akamaliza.
Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniatake mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you.
Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na I wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo.
Nashukuru sana mzee.
Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki, labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy, sitoshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy, atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much.
Nashukuru.